Bado haki mbalimbali za msichana hapewi. Na nikimeamua kuiweka kwa ukubwa hiyo kwa sababu hiyo ni eneo mojawapo la kipaumbele kama shirika, kutetea haki za msichana na kumpa sauti msichana mwenyewe azielewe haki zake. Wasichana, labda nikifafanua tu kwa udogo, wasichana bado hawapati haki ya elimu, haki ya ajira, haki ya uongozi, na hayo ni maeneo ambayo sasa sisi tunabuni miradi kwa kushirikiana nao ili tuweze kuhakikisha wanapata hizo haki zao.
Kumekuwepo na zile tunaweza kusema mambo ya upendeleo kidogo, kuna zile nafasi za wanawake. Kwa nini hizo hazitazamwi kama sehemu ya haki zake?
Sisi kama watekelezaji tunakubali, kuna upande ambao tunakubali kwamba jitihada zimefanyika, lakini pia hatukai kimya. Bado wasichana na mabinti katika maeneo mengi hawajafikiwa. Labda nipende kushare takwimu kidogo tu ambayo inatuongoza kwa kipindi hiki ambacho tunaenda kusherehekea hii siku ya mtoto wa kike duniani ya kimataifa. Tukiangalia upande wa haki ya kupata elimu, hasa elimu ya ujuzi wa kiteknolojia na ajira za kiteknolojia. Dunia sasa hivi ajira za kiteknolojia ziko 91%. Lakini duniani kote tu mpaka sasa hivi wanawake au wasichana wanaopata hizi ajira ni 35% tu. Na hata hapa kwa Tanzania wasichana ambao wanasoma kozi za sayansi na teknolojia ni 35%. Wengi changamoto ni nini? Uwezo wa kupata elimu, lakini pia wapo ambao wanatokea maeneo ya ndani sana kwa hapa Tanzania, na ndio maana na sisi tuliamua tutoke nje ya Dar tuende kufanya miradi sehemu nyingine. Kwa hiyo changamoto nyingine pia ni hiyo umbali wa msichana kupata fursa mpaka kuweza kufika kiwango cha kuja huku elimu ya juu kusoma hizo kozi na aweze kupata ajira. Kwa hiyo kuna changamoto huwa tunaisema ya kimaeneo au ya kijiografia. Sasa hivi tunaweza tukasema angalau wasichana wa mjini wamepata baadhi ya fursa, na si wote, lakini wapo wengi ambao kutokana na jiografia tu wako mbali. Sasa hilo ni eneo moja tu ambalo nimezungumzia, bado hatujaja kwenye haki ya kusoma. Wasichana ambao wako hasa maeneo ya vijijini wengi wana changamoto za kulazimishwa kuolewa kwenye umri mdogo, na ndio maana sasa sisi tuna lile eneo la kuhimiza watunga sera, wabadilisha sera kuhakikisha ule umri wa msichana unaongezewa kiwango, kwa sababu kuna mikoa mingi. Takwimu za mwisho tu hapa Tanzania zilionyesha kwamba mikoa kama Katavi, Shinyanga, Tabora, bado tunasema eneo la msichana kulazimishwa kuolewa kwenye umri mdogo, takwimu zinaonyesha wengi wanaolewa kwenye umri mdogo. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu katika yale mengi ambayo tunayafanya.
Kwa hapo mnatamani labda ama mapendekezo yenu kwamba msichana aolewe akiwa na umri gani? Yaani angalau kwa kuanzia.
Sawa, asante sana. Kwa sisi na kutokana na rekodi ya mabadiliko yale ya sera ambayo tumekuwa tunayafanyia kazi, tulikuwa tunashauri angalau umri wa msichana, sheria ibadilike kuweka ule umri uwe miaka 18. Lakini hata tukisema 18, sisi wenyewe huwa tunarudi huku kwenye jamii, tunachokifanya ni nini? Tunachochea mabinti waweze kuwa na kauli, hata akifikisha umri wa miaka 18, kama anataka kwenda kusoma chuo kikuu aende, kama anataka kuanzisha biashara binafsi awe na uhuru wake afanye hivyo. Kwa hiyo kwenye sheria tulishauri hivyo. Serikali, wafanya maamuzi wengineo, wanajamii, wazazi, viongozi wa dini na hata pia tulileta waandishi wa habari.
UFM kutoka Tabata.